Wa Simba. Kiongozi, mambo vipi?
Poa poa.
Naona muda mrefu ulikuwa unasikiliza wataishia wapi hawa?
Nasikiliza sema madam kapitia mle mle yani.
Ndio.
Kapitia mle mle, mechi ni ngumu ila kwa upande wa Simba sio ngumu kwa sababu inafahamika kabisa Simba anapotumia uwanja huu wa Lupaso inakuwaje.
Ndio.
Na liona pale mlizungumzia, ulimuuliza kuhusu kule Horoya. Nadhani wewe mwenyewe uliangalia mpira, uliona namna mpira ulivyochezwa, Simba alidominate kila kitu. Vile vile pia mwamuzi alikuwa mchezaji wa 12 kutushambulia, lakini yote kwa yote ni matokeo yalitokea, na yale ndo anafanya leo mechi yetu itakuwa kubwa na muhimu kwa sababu tulikosa matokeo kule. Kwa hiyo lazima tupambane tupate pointi 3 hapa kwa Mkapa leo.
Sawa. Ukiangalia Raja Casablanca na ukiangalia Simba katika wastani wa timu kubwa hazijapishana sana, lakini pia vile vile Raja Casablanca ana historia kubwa sana na michuano hii hapa ya CAF Champions League, lakini pia vile vile hata michuano ya CAF Confederation Cup. Unaona nini katika mchezo huu dhidi ya kuikabili timu ya Raja Casablanca?
Swala la Raja, Raja ni timu kubwa, lakini Simba ni timu kubwa pia, na huo ukubwa wa Raja, wenzake wakubwa alishakufa hapa, alikufa hapa Al Ahly, amekufa hapa AS Vita, amekufa hapa Orlando Pirates, amekufa hapa ASEC Mimosas. Kwa hiyo na Raja pia swala kwamba akifa haitaonekana kama ni kitu kigeni, kwa sababu Simba amezoea hapa kwa Mkapa, ashachezaga hadi na Sevilla hapa, ilikuwa ni bla bla zetu tu kwenye SportPesa, lakini kwa Mkapa hapa ni naamini mimi hata Madrid wakija hapa hawatoki.
Sawa, tuzungumzie hii. Unaona Simba sasa hivi wanahitajika zaidi kupata ushindi katika mechi zake za ugenini.
Simba hata ile mechi ya Horoya ilikuwa ya kwetu mkononi, nilishakwambia kwamba uliona wenyewe mchezo tuliukamata, na pia ilitokea sintofahamu ya mwamuzi yeye mwenyewe, lakini ugenini tumezoea, na sio msimu huu tu, hata misimu iliyopita tushawahi kushinda ugenini. Tumeenda kuwapiga AS Vita kwao, kama unakumbuka, tulienda kushinda tena ugenini, sidhani nimesahau kidogo ni timu gani ile, lakini kwa masuala ya kusema labda Simba anategemea tu ashindie hapa kwa Mkapa, hiyo zana tulishafuta, kwa sababu Simba sasa hivi sio timu ya kuishia robo finali, ni timu ya kusonga mbele na kuchukua makombe.
Simba itakaa katika mazingira gani mchezo huu wa kumaliza kwa kupata suluhu au mchezo huu wa kumaliza kwa kufungwa?
Ikatokea suluhu, mimi swala la kufungwa silihesabu, lakini ikatokea suluhu, sioni kama ni mazingira magumu, kwa sababu tukitoka hapa tunaenda kucheza Uganda na Vipers, afu wanakuja hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo tunaenda kuchukua point 3 Uganda na wanakuja wanatupa point 3 na zile na ile moja kama itatokea suluhu, lakini itakuwa ni 7. Horoya anakuja hapa anakula, inakuwa ni 10. Kwa hiyo moja kwa moja tutakuwa tumeshapita, kwa sababu kila kundi linapitisha timu mbili. Kwa hiyo naamini inaweza ikawa nafasi nzuri.
Okay, sawa. Jina lako nani kwa sababu hawakujitambulisha?
Inaitwa Saidi Kikuji Chuma au mwenye Simba yake.
Okay, sawa. Unamzungumziaje kocha Robertinho kwa upande wako?
Kocha amekuja kwa sababu kocha alikuwa nchi jirani hapo, ligi ya tofautiana sana. Kocha alikuwa Uganda hapo, alikuwa Vipers. Amekuja ni kocha professional, amekuja ameikuta kikosi ambacho hajasajili mchezaji mmoja hata mmoja, ni wachezaji wote kama amewakuta, lakini ameingia mle mle anatambaa na biti pale.
Okay, asante sana. Uwanja wa Taifa na moja kati ya mchezo bora sana ambao tunaosubiria kutazama ni kati ya timu ya Simba dhidi ya timu ya Raja Casablanca. Tupo na shabiki wa Simba naye ana mengi sana kuizungumzia klabu yake, kuzungumzia mchezo huu wa CAF Champions League kati ya Simba dhidi ya Raja Casablanca. Kiongozi, mambo vipi?
Poa, niambie.
Mwema kabisa.
Kama kawa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Nasoro Abbas.
Okay, sawa. Mchezo wa leo dhidi ya Raja Casablanca, nazungumzia klabu yako ya Simba. Ukiwa kama shabiki umetoka nyumbani kuja kuutazama huu mchezo, unauchukuliaje huu mchezo?
Mchezo wa leo ni kufa na kupona. Yaani iwe isiwe, point tatu muhimu zinatakiwa kuachwa hapa. Kwa sababu ikikosekana point tatu za leo group linakuwa gumu zaidi. Kwa hiyo inabidi wachezaji wajitume. Kutokana na support yetu si wa mashabiki, mambo yatakuwa mazuri.
Okay, sawa. Mchezo uliopita mlicheza na Horoya, mchezo ulimalizika kwa kufungwa goli moja, lakini pia vile vile tuliona moja kati ya kujitahidi zaidi kwa kipa wenu Aishi Manula aliweza kuidaka moja ya penalti ambayo ilikuwa ni ngumu zaidi.
Yeah.
Unauzungumziaje mchezo uliopita kuelekea mchezo huu?
Kocha
Kwa upande wa kocha, kwa upande wa wachezaji?
kwa upande wa kocha kuna plani ya kucheza mechi za ugenini pamoja na kucheza mechi za nyumbani. Kwa plani ambayo imetumika kucheza mechi ya ugenini haiwezi kutumika plani ya kuchezea mechi ya nyumbani. Kwa hiyo nafikiri mechi ya hapa nyumbani plani itabadilika, Kwamba viungo wakabaji watapunguzwa kwa sababu palichezeshwa viungo wakabaji watatu, Mzamiru Yassin, Sawadogo na Kanuti. Kwa hiyo lazima wakabaji wapunguzwe, kuongezwa washambuliaji, yani viungo washambuliaji. Kwa uwepo wa Saido Ntibazonkiza nafikiri itakuwa vizuri zaidi.
Okay, sawa. Unadhani kuna wachezaji gani ambao walicheza chini ya kiwango mchezo uliopita? Unadhani hawa kwa mchezo huu wakisogezwa kidogo au wakiblashiwa mchezo tunaweza tukapata na matokeo tutapata mengi zaidi?
Unajua huwezi kulaumu mchezaji kwamba amecheza vibaya ama huyu amecheza vizuri zaidi. Lakini all in all inatakiwa kwamba icheze kama timu, timu kama timu. Huwezi kusema mchezaji huyu hapa acheze vizuri zaidi, huyu acheze vizuri zaidi, unakuwa unaweka katika matabaka. Inatakiwa icheze timu kama timu, wote wajumuike, wajitoe ipasavyo, basi mambo yatakuwa mazuri.
Ndio. Okay, sawa. Maono yako katika mchezo wa leo dhidi ya Raja Casablanca, ingawa ni timu ngumu pia mnakutana nayo. Wenzenu mchezo wao wa kwanza mshinda goli 5. Ni kipi ambacho unakiona katika mchezo wako wewe dhidi ya Raja Casablanca?
Mchezo wa leo utakuwa mzuri kwa sababu Raja Casablanca sikatai, katika group letu ndo timu ambayo ina historia nzuri na pia performance yake inaonekana vizuri, lakini hapa ni machinjioni kwa Mkapa Lupaso, kwamba hatoki mtu. Kwa kauli mbiu yetu ni ile ile, moto ule ule, hatoki mtu.
Asante, asante sana bro.
Nashukuru.
Niko na dada pia hapa ana mengi pia ya kuzungumzia kuhusu klabu yake. Mambo vipi dada?
Mambo poa.
Kwa majina,
Kwa majina naitwa MECO.
naona leo una furaha zaidi kuiangalia klabu yako dhidi ya Raja.
Kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Ndio.
Lazima nikipende na nitakipenda na nitapambana kwa kila hali kuhakikisha timu yangu inafanya vizuri.
Mchezo uliopita mlipoteza dhidi ya Horoya. Leo hii mnacheza dhidi ya Raja Casablanca, timu ambayo kwao inafanya vizuri, lakini pia vile vile ni timu ambayo kwenye kundi lenu ndio ina goli nyingi na ina pointi 3. Unauzungumziaje mchezo?
Mchezo ni mgumu, ila ninawaamini zaidi wachezaji wangu, viongozi. Naamini kwa siku ya leo tutapata ushindi dhidi ya Raja, kwa sababu siku zote mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo siwezi nikachukua matokeo yaliyopita nikalinganisha na matokeo ambayo yatapatikana leo. Ni vitu viwili tofauti. Ukikosa hapa utapata huku. Kwa hiyo sisi tuna matumaini kwa 100% kwamba leo tutaibuka na ushindi.
Tuzungumzie mchezo leo, una wastani wa magoli mangapi? Unadhani bwana mchezo matatu?
Matatu. Yani Mama Samia zile milioni 15 ikiwezekana aziweke mapema yani. Yani hapa sisi baada ya game tunazo kule milioni 15 toka Ikulu kuingia Simba.
Kwa nini magoli matatu? Kwa nini magoli matatu?
Yanatosha kwa afya. Yes.
Lakini unatambua pia Vipers leo hii anacheza saa 10 na Horoya.
Yule mwanetu sana mbona yule? Yule mwanetu sana.
Vipers maana yake Vipers.
Yani yule tutampiga nje ndani. Yes.
Okay, sawa. Tuzungumzie kwako. Ulivyoangalia mchezo wa Horoya dhidi ya Simba, unautazama vipi mchezo wa Horoya pia dhidi ya Simba akija hapa nyumbani?
Hapa anakuja kufa nne.
Hapa anakufa 4.
Yaani hiyo tena wakifanya ubishi 6.
Okay, sawa. Manula kwako ni kipa wa design gani?
Hakuna kufananishia kwa hapa Tanzania. Yaani hakuna ambaye atakakuja kumfikia Manula. Hiyo iko wazi.
Kwa nini Manula unamuona tofauti sana? Kwa sababu alidaka penalti au mchezo, sababu michezo miwili mitatu ya nyuma
Hata wewe nafikiri ubora wake unauona. Ila hapa unahoji tu kutaka ushahidi kutoka kwangu, Manula ni bora kuliko wengine. Huo ndio ukweli
Sawa. Neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao sasa hivi wako nyumbani wanatazama mchezo huu, wanatamani kujua ni kipi na ni lipi ambalo linaendelea hapa Taifa.
Hapa maendeleo ni mazuri, shamla shamla ipo ya kutosha, maandalizi ni mazuri na tunategemea kupata ushindi. Kikubwa zaidi mashabiki tuwe tunakumbuka kukata tiketi mapema ili kuepusha usumbufu huu, kwa sababu saizi hapa unakuta mtu anahangaika na tiketi hana, inakuwa ni shida.
Neno moja kwa Robertinho.
Huyo bingwa yani, saruti kwake.
Bingwa. Sawa, niko na kaka pia.